Okay, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi. Leo tuna habari kubwa. Habari yetu kubwa kwa siku hii ya leo, tunaambiwa agongelewa misumari kwenye mti kama Yesu akisulubiwa kwa madai ya kuiba redio. Tunaambiwa jeshi la polisi wameanzisha msako mkali ili kumkamata mshukiwa aliyempigilia misumari katika mikono ya mwanaume mmoja kwa madai ya kuiba redio katika kaunti ya Vihiga nchini Kenya. Collins Sabaya mwenye umri wa miaka 19 alipatikana mikono yake miwili ikiwa imegongelewa kwenye mti kwa misumari ya kuwezekea paa, mfano kama Yesu alivyosulubiwa. Sambaya alinusuliwa na mashine ya kukatia miti yaani chainsaw, huku mshukiwa akikimbilia mafichoni alipowaona polisi wakifika katika eneo la tukio.
Huku
Collins Sabaya anayedaiwa kuiba redio alipatikana mikono yake yote ikiwa na misumari ya kuwezekea katika kijiji cha Chemsali Sabatia, kaunti ya Vihiga. Katika kisa hicho ambacho kiliduaza kijiji cha Izava eneo la Sabati, Collins Sambaya mwenye umri wa miaka 19 alipatikana mikono yake ikiwa imepigiliwa kwenye mti kutumia misumari ya kuwezekea paa. Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI ilisema wakazi walimwarifu chifu wa kata ya Izava Kaskazini Evans Edesha ambaye aliwapa taarifa maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kilingili. Ripoti zinaarifu kuwa mshukiwa alikimbia mafichoni baada ya kuwaona maafisa wa polisi wakiwasili eneo la tukio. Msako umeanzishwa kuwakamata washukiwa waliotekeleza unyama huo. Vikosi vya usalama eneo hilo inatumia kila mbinu kuhakikisha kuwa washukiwa wananaswa. Taarifa hiyo ya DCI iliongeza kuwa kwa mujibu wa picha za video, wakazi chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi walijaribu kumwondoa Sabaya kutoka katika mti huo kwa kutumia mashine ya kukatia miti, yani chainsaw. Juhudi zao zilifua dafu, Sabaya akiondolewa na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa Mbale kwa matibabu ambako amelazwa akiwa na hali nzuri. Wanakijiji walipigwa na butwaa kwa kile kilichokuwa kimempata mwenzao. Walitazama kwa mbali maafisa wa polisi wakimwokoa na kumkimbiza hospitali. Alizungumza DCI. Na mtazamaji pia na mfuatiliaji wa Mr. Simulizi, naamini pia unakuwa na chochote cha kuzungumza kutokana na kile ambacho tumeweza kukuletea kwa siku ya leo, kutokana pia na habari hiyo ya kusikitisha kutoka nchini Kenya, ambao pia kijana Sambaya ambaye pia aliweza kupewa adhabu ya kugongelewa misumari katika mti kwa madai ya wizi wa redio. Unaweza kuwa na chochote cha kuzungumza, karibu sana hapo chini uweze kuniachia comment yako, lakini pia usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi kwa habari na matukio mbalimbali ambayo pia yanaweza kukufikia muda wote, wakati wowote, ukiwa tu karibu na YouTube channel ya kwako ya Mr. Simulizi.